Is a great moment in the presence of God
Ni wakati mkuu sana uweponi mwa Mungu
as we gather to celebrate the life of Honorable Cyrus Jirongo,
tunapojumuika kusherehekea maisha aliyoishi Mheshimiwa Cyrus Jirongo, mwana wa ardhi hii ambaye tena ni mboni.
the son of the soil, an icon. As we mourn his passing, we remember he exemplified commitment to his family, even to the church and to the community at large.
Tunapoomboleza kifo chake tutakumbuka kwamba aliweka kipaumbele jamii, kanisa na hata jumuiya ya maeneo haya.
That is why as I stand to minister the word of God,
Ndio maana nimesimama kwa ajili ya kuhudumu neno la Mungu.
I want us also and want to invite you to reflect on the impact of a life lived with purpose and integrity.
Nataka tuweke mtazamo kwa ajili ya maisha iliyo na uguzo na maisha ambayo pia imewacha urithi maalum.
Let us draw inspiration from Honorable Jirongo dedication and continue to uphold his legacy and the service that he offered to this country and even to the larger, to the family and even to the church community.
Tuendelee kutazamia ile hali nzuri ambayo mheshimiwa ameacha nyuma kwa ajili ya jamii, kanisa na hata taifa letu la Kenya.
I want us to go to the Word of God.
Ningependa twende katika neno la Mungu.
My name is Reverend Kenneth Adiara Mbalanya, the presiding bishop of the Pentecostal Assemblies of God, Kenya.
Kwa majina ni Askofu Kenneth Mbalanya ambaye ndiye askofu mwangalizi kanisa la PAG Kenya.
I want us to read from the book of Jeremiah.
Nataka tusome kitabu cha Yeremia.
Jeremiah is one of the major prophets in the Bible.
Yeremia ni mmoja wa manabii wakuu katika Biblia.
And even before I read,
Na hata kabla tujasoma,
I want also to thank God for our president, for the support he has given us even in this funeral.
nataka pia nishukuru rais wetu kwa ajili ya msaada wake mkuu ambaye amepeana kwa ajili ya jamii hii.
And I want to thank God because as a PAG church, we support the government of the day.
Na nataka nisisitize na kusema kama kanisa la PAG Kenya, sisi tunaunga mkono serikali iliyopo.
The Bible says in the book of Jeremiah chapter 1 verse 5.
Katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5 maandiko yanasema,
I want to read from verse 4 so that we can get the context of that verse.
tutaanzia mstari wa 4 ili tupate mtazamo maalum wa andiko hilo.
The book of Jeremiah chapter 1 verse 4 and 5, the Bible says, "Now the word of the Lord came to me saying,
Neno la Bwana lilinijia kusema,
before I formed you in the womb of I knew you.
kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako nalikujua.
And before you were born, I consecrated you.
Kabla hujazaliwa nilikutenga.
I appointed you a prophet to the nations."
Nilikutenga kwa kazi maalum, nilikuweka uwe nabii kwa mataifa.
Our Heavenly Father, we want to thank you.
Baba wetu wa mbinguni, twasema ni asante.
We thank you, Jehovah God, for gathering us in this place.
Tukushukuru kwa sababu ya kutuleta kwa kusanyiko hili kwa pamoja.
This is the time that we want to reflect on your goodness
Hii ndio majira tunatafakari wema wako, jinsi tumelisoma neno lako.
as we have read your word. How I pray that it will have a place in our hearts.
Naomba iwe na nafasi mioyoni mwetu.
I pray that may you use me as a vessel for your own glory.
Naomba tutumikie kama chombo kwa ajili ya utukufu wako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Can somebody say amen?
Na mtu aseme amina.
Can somebody say amen?
Amen.
I want to speak about a destination.
Nataka nizungumzie kuhusu hatima.
A destination is not man's idea.
Basi hatima sio wazo la mwanadamu.
It's God's idea.